Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Na hili ni somo la 12 ambalo lina kichwa kinachosema Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama, sehemu ya pili. Juni 10 hadi 16. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo 7 fungu la pili na la tatu. Neno la Mungu limeandikwa, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Katika karne ya 15, mabonde ya Piedmont juu katika mlima ya Alps ya kaskazini mwa Italia ndipo walipoishi Waldensia, watu walioazimia kudumu kuwa waaminifu kwa ujuzi wao wa Biblia. Kama matokeo ya uaminifu wao thabiti kwa Kristo, waliteswa vikali mnamo mwaka 1488 baada ya Kristo. Waldensia katika bonde la Lois waliuawa kikatili na kanisa la Rumi kwa sababu ya imani yao. Wimbi lingine la mateso lilikuja mnamo karne ya 17 wakati mfalme mdogo wa Savoy alipotuma jeshi la watu 8,000 katika eneo lao na kuwataka watu wa eneo hilo wawahifadhi askari wake katika nyumba zao. Walifanya kama alivyoomba, lakini huu ulikuwa mkakati wa kuwapa askari urahisi wa kuwafikia wahanga wao. Mnamo Aprili 24 mwaka 1655 saa 10 alfajiri, ishara ilitolewa ili mauaji yaanze. Mara hii idadi ya vifo ilikuwa zaidi ya 4,000. Historia kwa bahati mbaya mara nyingi inajirudia. Unabii wa alama ya mnyama unahusu muunganiko wa mwisho katika mlolongo mwovu wa mateso ya kidini yaliyokuwepo katika zama zote. Kama mateso ya zamani yamekusudiwa kumlazimisha kila mtu kufuata seti fulani ya imani na mfumo wa ibada ulioidhinishwa kama kawaida. Hata hivyo, Mungu atakuwa na watu ambao hawatasalimu amri. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Juni 17. Jumapili, jeraha la mauti. Kama tulivyokwisha kuchunguza, mamlaka ya wanyama wa Ufunuo 13 na 14 zinawakilisha mfumo wa ulimwengu wote wa ibada ya uongo, lakini kuna zaidi. Soma Ufunuo 13 fungu la 5, Ufunuo 12 fungu la 6 na 14 na Daniel 7 fungu la 25. Mamlaka hii ingetawala mandhari ya kidini kwa muda gani katika karne zilizopita? Ufunuo 13 fungu la 5, neno la Mungu limeandikwa, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ufunuo 12 fungu la 6 imeandikwa, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Mnyama huyo angeendelea kwa kipindi fulani maalum cha muda katika historia. Katika unabii wa wakati wa ishara, siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi. Katika Hesabu 14 fungu la 34 tunasoma mwaka mmoja kwa kila siku. Kutumia kanuni ya Biblia ya kuhesabu siku moja kuwakilisha mwaka, tena Mungu anasema siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia, Ezekieli 4 fungu la 6. Kanuni hii imejidhihirisha mara kwa mara kuwa sahihi katika kutafsiri unabii wa wakati wa Biblia, kama vile wa majuma 70 ya Daniel 9 fungu la 24 hadi 27, kukokotwa kwa kipindi cha wakati kilichotajwa katika Ufunuo 13 fungu la 5 ya miezi 12 yenye siku 30 kwa mwezi, tunapata siku 1260 za kiunabii au miaka halisi. Kalenda ya zamani kwa kawaida zilikuwa na siku 360 kwa mwaka. Katika karne ya 4 Mfalme wa Rumi Konstantino alihalalisha Ukristo katika himaya yake alipohamisha mji wake mkuu mnamo 330 BK kwenda Byzantium ili kuunganisha sehemu za mashariki na magharibi ya himaya yake. Iliacha ombwe ya uongozi huko Rumi. Basi Papa alijaza nafasi hii, akawa si tu kiongozi wa kidini mwenye nguvu, bali pia nguvu ya kisiasa inayohesabiwa katika Ulaya. Mnamo 538 baada ya Kristo, Justiniani, mfalme wa kipagani wa Kirumi, alimpa rasmi askofu wa Rumi jukumu la kuwa mtetezi wa imani. Kanisa la zama za kati lilileta mvuto mkubwa kuanzia mwaka 538 baada ya Kristo hadi 1798 baada ya Kristo, ikiwa ni pamoja na mateso ya kutisha yaliyotajwa katika utangulizi wa somo. Jenerali Berthier wa Napoleon alimchukua Papa mateka mnamo 1798 baada ya Kristo katika utimilifu kamili wa unabii. Berthier na jeshi lake walimkamata Papa Pius wa sita na kumwondoa bila heshima kutoka katika kiti cha enzi cha upapa. Pigo kwa upapa lilikuwa zito, lakini kwa mujibu wa Ufunuo 13 fungu la 12, jeraha la mauti lingepona na ulimwengu ungesikia zaidi kutoka kwa mamlaka hii, mengi zaidi. Fikiria jinsi unabii wa Biblia unavyoshangaza na jinsi unavyofunulia ujuzi wa Mungu wa matukio yajayo. Ukweli huu unapaswa kutufundisha nini kuhusu kwa nini tunaweza kuzitumaini ahadi za Bwana hata zile ambazo hatujaziona zikitimizwa? Jumatatu, ukengeufu. Soma Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 na la 4 na 9 hadi 12. Paulo anatabiri nini kuhusu siku za mwisho? Anatoa alama gani za utambulisho wa wanyama, mamlaka na mpinga Kristo? Neno la Mungu limeandikwa, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Mtume Paulo anaonya jumuiya ya Wakristo kuhusu ukengeufu kutoka katika kweli ya neno la Mungu. Anashughulika na mbegu za uasi ambazo tayari zipo ndani ya kanisa la Agano Jipya, ambazo zingestawi katika karne zijazo kabla ya marejeo ya Kristo. Injili bandia ingeingia kanisani ikipotosha neno la Mungu. Shetani ndiye aliyesababisha uasi huu. Yeye ni mtu wa kuasi anayetamani kujiinua, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuketi katika hekalu la Mungu. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 4. Lakini mdanganyifu mkuu hufanya kazi kupitia mawakala wa kibinadamu ili kutimiza makusudi yake. Sifa bainifu katika Daniel na Ufunuo zinaonyesha kwamba pembe ndogo ya Daniel 7, mnyama wa Ufunuo 13 na 14 na mtu wa kuasi wa Wathesalonike wa pili 2 zinawakilisha utawala ule ule. SDA Bible Commentary inasema hivi: ulinganishi wa unabii wa Daniel wa mamlaka yenye kukufuru inayoifuata ile ya Rumi ya kipagani na maneno picha ya Yohana ya mnyama kama chui unafunua ufanani mkubwa kati ya maelezo ya aina tatu: pembe ndogo, mamlaka ya mnyama na mtu wa kuasi. Hili linatupeleka kwenye hitimisho kwamba Daniel, Paulo na Yohana wanazungumzia ya mamlaka ile ile, yaani upapa. Volume 7 ukurasa wa 271. Ni muhimu sana kukumbuka kwamba unabii wa Biblia unaelezea mfumo wa dini ambao umeacha kweli wa neno la Mungu na kuweka katika ukweli za Biblia. Unabii huu umetolewa na Mungu kuhusu upendo wa ajabu ili kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Ni kemeo kwa mashirika ya kidini yaliyoasi ambayo yaliacha neno la Mungu, ingawa si lazima watu walio ndani yake.
Tazama Ufunuo 18 fungu la 4. Ujumbe wetu unahusu mfumo ambao umewadanganya mamilioni. Ingawa wamedanganywa, watu hao wanapendwa sana na Kristo, kwa hiyo lazima tuwatendee ipasavyo. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo torati ya manabii. Mathayo 7 fungu la 12. Jumanne, mkakati wa mwisho wa Shetani. Tafiti zinaonyesha ukosefu mkubwa wa imani kwa taasisi na serikali. Mamilioni ya watu wanashangaa, yuko wapi mtu ambaye anafaa kimaadili kuiongoza dunia? Unabii wa Ufunuo unatambulisha mamlaka ya mnyama kama ambavyo kwa msaada wa muungano wa kidini kisiasa itakuwa ni mamlaka inayomiminika kujaza jukumu hili. Soma Ufunuo 17 fungu la 12 hadi 14. Yohana anaelezaje matukio haya ya mwisho ya historia ya dunia? Tofauti gani yenye nguvu inaonekana hapa? Ufunuo 17 fungu la 12 hadi 14 imeandikwa, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea falme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme wa muda na saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana-kondoo, na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu. Kuna mambo matatu muhimu ambayo Yohana anaeleza katika kifungu hiki. Kwanza, mamlaka za kisiasa zina nia moja na zinatoa uwezo wa mamlaka yao kwa mnyama. Pili, muungano huu wa makosa unafanya vita dhidi ya Yesu mwana-kondoo. Tatu, katika vita ya mwisho ya dunia, Kristo na wafuasi wake wanashinda. Mnyama hashindi, Yesu anashinda. Je, umewahi kujiuliza ni mikakati gani shetani anaweza kutumia kuunganisha mataifa? Historia mara nyingi hujirudia. Tunagundua masomo muhimu kutokana na kuanguka kwa dola ya Rumi. Wakati magharibi, mfalme wa Rumi Konstantino aliyegeukia dini, mamlaka ya kanisa ikiungana na mamlaka ya serikali ikawa chombo hasa ambacho Konstantino alihitaji. Kuendelea kuimarishwa kwa utakatifu wa Jumapili katika karne ya 4 ilikuwa ni hatua ya kisiasa na kidini kuunganisha himaya katika wakati wa zahama. Konstantino alitaka milki yake iwe na umoja na kanisa la Rumi lilitaka iongoke. Mwanahistoria mashuhuri Arthur Weigall anasema waziwazi, kanisa lilifanya siku takatifu ya Jumapili kwa kiasi kikubwa kwa sababu ilikuwa sikukuu ya jua ya kila juma. Kwa kuwa ilikuwa ni sera ya wazi ya Kikristo kukubali sikukuu ya kipagani zilizopendwa na watu wa mapokeo na kuzipa umuhimu wa Kikristo. The Paganism in Our Christianity, New York, G.P. Putnam Sons, 1928, ukurasa wa 145. Wakati wa zahama kubwa, wakati ulimwengu wote unaogopa, una uchungu na kuwa na hofu, watu watahitaji sana mtu wa kuleta utulivu na ulinzi. Hivi ndivyo udhalimu ulivyotokea wakati uliopita, na hakuna sababu ya kufikiria kwamba hauwezi kutokea tena. Kwa mujibu wa unabii, jambo fulani litasababisha matukio haya ya mwisho. Ingawa ni vigumu kujua jinsi haya yote yanavyoweza kutokea, ulimwengu tayari umeona jinsi mabadiliko makubwa yanavyoweza kuja, na kwa haraka sana. Pia, ingawa hautujui maelezo ya kina kuhusu kile kinachokuja, tunahitaji kuwa tayari kwa lolote linalokuja. Jumatano, alama ya mnyama. Soma Ufunuo 14 fungu la 9 na ulinganishe na Ufunuo 14 fungu la 12. Alama ya mnyama imewekwa wapi? Tazama Kumbukumbu 6 fungu la 8, Kumbukumbu 11 fungu la 18. Ni sifa gani mbili zinazotofautisha watu wa Mungu na wale wanaopokea alama ya mnyama?
Kundi moja linamwabudu mnyama na kundi moja linashika amri za Mungu zinazojumuisha amri ya nne. Amri moja mamlaka ya mnyama ilitafuta kuibadili, na lina imani ya Yesu. Hivyo ndivyo tofauti. Akifanya kazi kupitia mnyama wa bahari na wa nchi kavu, Shetani anajaribu kudhoofisha mamlaka ya Mungu kwa kushambulia kiini cha ibada, yaani Sabato. Alama ya mnyama inawekwa ama katika kipaji cha uso au mkono. Paji la uso ni ishara ya akili, vilipo dhamiri, mantiki na uamuzi. Mkono ni kinyume chake, ni ishara ya vitendo na kazi. Siku inakuja, na labda mapema sana kuliko tunavyodhani, ambapo sheria zitapitishwa zinazozuia uhuru wetu wa kidini. Wale wanaofuata neno la Mungu kwa uaminifu na kushika Sabato ya kweli ya Bwana watatambuliwa kama wanaopinga umoja na manufaa ya jamii. Wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili ya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na kuita hukumu ya Mungu juu ya nchi. Uaminifu wao usioyumba utatangazwa kuwa ukaidi, ukorofi na dharau kwa mamlaka. Watashtakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 592. Kanisa la Rumi linadai kwamba Jumapili ndiyo alama ya mamlaka yake ya kikanisa. Bila shaka Kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko lilikuwa tendo lake, na tendo hilo ni alama ya nguvu na mamlaka yake ya kikanisa katika mambo ya kidini. The American Catholic Quarterly Review, Januari 1883. Ufunuo unatabiri kwamba wakati ujao, wakati wa zahama ya kimataifa, dunia yetu itakabiliwa na aina fulani ya mabadiliko makali ya kisiasa, kijamii, kidini na kimaadili, ambapo utunzaji wa Jumapili yote utalazimishwa na kisha utakuwa alama ya mnyama. Tena jinsi haya yote yanavyotokea hatujaambiwa. Maandiko yanatupatia tu muhtasari mpana, lakini unaotosha kutuonyesha kwamba pambano kuu litafika kilele chake katika suala la kumwabudu ama mnyama au muumbaji, na kwamba Sabato ya siku ya saba itakuwa na jukumu kuu. Ni kwa jinsi zipi wanadamu daima wamegawanywa kwa mistari ya kuwa ama upande wa Mungu au wa Shetani? Kwa nini hakuwezi kuwa na neno la katikati? Tunawezaje kujua kwa hakika sisi tuko upande wa nani hasa? Alhamisi, jaribu la Sabato. Hata sasa labda jukwaa linawekwa tayari kwa ajili ya haya mateso yanayokuja. Mnamo Juni 6, 2012, Papa Benedikto wa 16 alitoa wito huu wa dharura kwa zaidi ya watu 15,000 waliokusanyika katika uwanda wa Mtakatifu Petro huko Roma, kwamba Jumapili lazima iwe siku ya pumziko kwa kila mtu, ili watu wawe huru kuwa na familia zao na pamoja na Mungu. Kwa kuitetea Jumapili, mtu anatetea uhuru wa binadamu. Hili bila shaka si sawa na kudai kwamba wengine waitunze siku hii kinyume na Sabato ya Biblia, lakini inaonyesha kwamba wazo la Jumapili kama siku ya pumziko bila shaka ni suala halisi. Hatimaye sheria zinapitishwa na wale ambao wanalifuata neno la Mungu kwa uaminifu na kuishika Sabato ya kweli watatambuliwa kama wapinzani wa maslahi bora kabisa ya jamii. Katika wakati huu wa zahama, watu wa Mungu waaminifu kwa neema yake na kwa uweza wake watasimama imara katika usadikisho wao wa kumfuata. Hawatakubali shinikizo. Tofauti na alama ya mnyama, watapokea muhuri wa Mungu. Mihuri ilitumiwa nyakati za kale ili kuthibitisha ukweli wa nyaraka rasmi. Basi tungetarajia kupata muhuri wa Mungu ukiwa umewekwa ndani ya sheria yake. Mihuri ya kale ilikuwa alama bainishi kwa watu tofauti tofauti. Nabii Isaya anasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Isaya 8 fungu la 16. Soma Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Ni vipengele gani vya muhuri wa kibiblia unaviona katika amri ya Sabato? Amri ya Sabato inatofautianeje na amri zingine zote? Amri ya nne ina vipengele vitatu vya muhuri halisi. Kwanza, jina la mwenye muhuri, Bwana Mungu wako, Kutoka 20 fungu la 10. Pili, cheo cha mwenye muhuri, Bwana aliyefanya, katika Kutoka 20 fungu la 11, au muumbaji. Na tatu, eneo la mwenye muhuri, mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, Kutoka 20 fungu la 11. Kwa mujibu wa Ufunuo 7 fungu la kwanza na la pili, muhuri wa Mungu unawekwa tu juu ya vipaji vya nyuso zetu, ishara ya akili zetu. Yesu anaheshimu uhuru wetu wa kuchagua. Anatualika tumruhusu atengeneze akili zetu kwa Roho wake Mtakatifu ili tusiweze kutoka kwenye nanga ya imani yetu katika neno la Mungu. Waefeso 4 fungu la 30. Hivyo tunaelewa kwamba waaminifu ni wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ufunuo 14 fungu la 12. Na amri ya nne inajumuishwa katika amri hizo, amri ambayo ilibadilishwa na mamlaka ya mnyama. Ni hali gani unaweza kuona zinazojitokeza kwa sasa zinaweza kusababisha kuwekewa vizuizi vya uhuru wetu wa dini? Vikwazo vipi vinasalia vile vile? Ijumaa, kujifunza zaidi. Wakati Uprotestanti utakaponyosha mkono wake kuvuka ghuba ili kushika mkono mamlaka ya Kirumi, utakapovuka shimo la kuzimu ili kuunganisha mikono yake na umizimu, wakati chini ya ushawishi wa muunganiko huu wenye pande tatu, nchi yetu yani Marekani itakapokataa kila kanuni za katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na ya jamhuri, na itatoa fursa ya kutengeneza uongo wa upapa na udanganyifu wake, basi tufahamu kwamba wakati umefika wa utendaji wa ajabu wa shetani na kwamba ule mwisho umekaribia. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa wa 451. Tunaelekea kupuuza ukweli kwamba Jumapili ni siku ya ibada ya majeshi ya maadui. Katika mfuatano wa matukio ya kitabu cha Ufunuo, Jumapili ni ishara muhimu sana inayofunua werevu na hila visivyoaminika vya joka. Hili, yani badiliko la sheria ya Mungu, linadhihirisha kwa tendo moja rahisi kiini hasa cha chuki ya joka dhidi ya Mungu katika pambano la ulimwengu mzima. Urahisi wake ni udanganyifu wa hali ya juu. Joka ametafuta kutoa mahali pa Mungu katika ulimwengu kwa kujionyesha kama mpokeaji wa kweli wa ibada na kutoa hoja kwamba sheria ya Mungu si ya haki, kwamba inapaswa kubadilishwa. Joka alibadili sheria katika jambo ndani ya amri 10 ambapo Mungu anatambuliwa kama muumbaji na mkombozi ambaye pekee anastahili kuabudiwa, katika Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11, Kumbukumbu 5, lakini pia Ufunuo 4 fungu la 11, 5 fungu la 9, fungu la 13 na 14. Badiliko la sheria linadhihirisha si tu chuki ya joka kwa mapenzi ya Bwana au sheria, lakini pia ni jaribio lake la kutwaa mahali pa Mungu kwa kuwa mpokeaji wa ibada. Badiliko hili la sheria kuwa la kiulimwengu lingemhakikishia ushindi. Angel Manuel Rodriguez, The Closing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Messages, ukurasa wa 53 na 54. Maswali ya kujadili. 1. Ingawa tunaishi kwa matazamio hata matarajio ya matukio ya mwisho, kwa nini ni lazima tuwe waangalifu kuhusu kutoingia katika ushupavu wa dini, kupanga tarehe au kukisia zaidi ya kile tulichofunuliwa kupitia uvuvio? Kuna habari zipi za kufanya hivi na kumekuwa na matokeo gani wakati ambapo matukio yanayotarajiwa hayakutokea kwa wakati na kwa namna watu walivyosema yangetokea? Wakati ambapo ni lazima tuepuke hatari iliyoelezewa katika swali la mjadala lililopita, tunawajibuje wale wanaosema kwamba mpangilio wetu wa matukio kuhusu alama ya mnyama na mateso hauwezi kutokea kwa sababu hauonekani kabisa kuwezekana? Kwa kuzingatia hali ya sasa ya ulimwengu, kwa nini kutoa hoja kwa namna hii, ingawa kwa nje unaonekana kuwa wenye busara, kwa kweli si wenye busara kabisa? Hata hivyo, angalia jinsi mabadiliko makubwa yanaweza kutokea haraka duniani.